Katika eneo la miundombinu ni eneo la uwanja ambao tulikuwa tuna dhamira ya dhati kabisa ya klabu ya Young Africans kuwa na uwanja wake. Tulifanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba klabu yetu inaweza kuwa na uwanja wake. Na ndugu wanachama, tukumbuke klabu yetu inamiliki ardhi eneo la Twiga na Jangwani, lakini tukapata maelekezo kutoka kwenye wizara na tasnia ambayo inahusiana na mradi wa bonde la Msimbazi. Tukaambiwa ya kwamba eneo lile linaweza, kutokana na hali ya tabia joto ya sasa hivi, mafuriko na maeneo mengine, serikali yetu iliweka jitihada kubwa kuhakikisha wanaliboresha lile eneo. Na tukumbuke pia eneo letu lilikuwa ni sehemu ya waathirika zinapotokea mvua nyingi na mafuriko kutokea. Hivyo serikali imekuja na mradi mkubwa pale wa kufanya eneo lile kuwa eneo bora kabisa katika jiji letu la Dar es Salaam. Tukakaa na viongozi husika wanaohusiana na mradi huo, wakatuelewesha kitu gani kinachokuja, na nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuendeleza miji na taifa letu kwa ujumla. Mradi huu bahati nzuri nimepata nafasi ya kuona, utakwenda kufanya Dar es Salaam kubadilika kabisa na kufanya mji kuwa bora zaidi. Na choices zilikuwa mbili. Choice ya kwanza, tuachie ile eneo tuweze kulipwa fidia kama watu wengi ambao serikali iliwaelekeza wenye ardhi katika maeneo hayo. Choice ya pili ilikuwa ni kusarenda hilo eneo, lakini baadaye kurudishiwa kwa condition ya kwamba klabu yetu itaweza kujenga uwanja wa kisasa utakaoendana na hadhi ya eneo hilo. Leo nikiri ya kwamba klabu yetu ilichagua option ya pili ya kuruhusu eneo lile kuwa sehemu ya mradi bila ya kuchukua fidia, ili tuweze kurudishiwa eneo hilo na kulifanya kuwa bora kwa kujenga uwanja wa kisasa. Picha mnayoiona ni sehemu ndogo tu ya eneo kubwa litakalokwenda kuwa improved katika lile bonde la Msimbazi. Nasi baada ya jitihada hizo za serikali pamoja na sisi kwa pamoja kushirikiana, tumeandika barua kadha wa kadha na kuendesha vikao kwa kuomba sasa eneo lenye ukubwa wa mita 150 upana kwa urefu wa mita 250 specific katika eneo hilo, ili sasa tutakapopata ardhi hii tuwe na uwezo wa kujenga uwanja wetu wa kisasa kabisa. Na ndugu wanachama na viongozi wa matawi wa klabu ya Young Africans na wote mnaotufuatilia, Mungu Bwana akikupenda anakupa yote. Leo mbele yetu hapa tunaye waziri wetu mwenye dhamana ya wizara hiyo, kaka yangu Mchengerwa. Mungu kamleta leo. Na wakati Mungu anakupa vyote, anakupa na watu bora kabisa wa kusimamia hivyo vitu. Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge na waziri ofisi ya Rais, amelipokea ombi letu, amefanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba kwanza tuna comply kwenye yale mahitaji yote yanayohitajika. Na nakushukuru sana mheshimiwa. Kafuata hizo taratibu, na baada ya hapo mwamba akaendesha kutoka Tabora kuja hapa. Mimi sijui ana nini, lakini nichukue fursa hii kukualika Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye mkutano wetu. Unaweza kuona mambo mazuri ambayo leo Mungu amekuleta nayo. Inshallah, tuseme inshallah. Lakini pia baada ya kufuata hizo taratibu, sisi tunasubiri. Na niwaambie ndugu wanachama, jitihada ambazo tunazifanya kwanza ni jitihada bora katika kuhakikisha tunaendeleza klabu yetu ya Young Africans, tunaendeleza mpira wetu wa Tanzania. Lakini tukumbuke 2027 tutakuwa na mashindano makubwa yanayofanyika hapa, mashindano ya AFCON yatakayokuwa yanahitaji sana sana infrastructures. Na nifikiri mbele yenu ya kwamba tunao partners wengi ambao wako tayari kushirikiana na sisi. Tunayo CRDB Bank, tunayo NMB Bank, tunayo NBC Bank, Hizi ni taasisi tatu zilituambia mtakapokuwa tayari mmemalizana na taratibu zenu za compliance, njooni tukae tujadili, tuko tayari kuwaunga mkono. Lakini kwa kipekee mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed na yeye ameonyesha nia ya kutaka kushirikiana na sisi kwenye kujenga uwanja. Kwa bahati mbaya hatujawahi kuwa na ahadi ambazo hatuwezi kuzitekeleza. Kamati yangu ya utendaji tuko tayari wakati wowote kutekeleza huu mradi kwa uweledi wa hali ya juu na mwongozo tutakaopata kutoka kwa viongozi wetu, na kuhakikishia wanachama wa Young Africans ya kwamba tunaweza kuwa klabu ambayo imekuwa na uwanja wa kisasa hivi karibuni kujengwa katika eneo bora kabisa ambalo lipo katika mradi wa improvement ya bonde la Mto Msimbazi. Ndugu viongozi, leo ni siku ya sisi kuleta shukrani kwenu na kuleta taarifa kwenu ya kitu gani ambacho tumekipitia katika msimu mzima. Na nikiri ya kwamba umekuwa ni msimu mzuri na msimu ambao umetupa tafsiri ya jinsi gani tuna develop kama football club kutoka katika performance ya msimu uliopita kuja kwenye msimu huu. Na nataka niwahakikishie ya kwamba tutakuwa na msimu bora 2024-25. Msimu huu wa 24-25 unapaswa kuanza na maandalizi mazuri, kwanza ya kuwa na technical staff nzuri. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakuwa na benchi bora kuliko la msimu huu. Eneo la pili ambalo ni muhimu sana ni eneo la wachezaji. Kwa bahati mbaya, mzee wangu Mkuchika ameifunga ile loki. Leo ilikuwa tuna kitu tunakifyatua hapa, lakini mzee Mkuchika akasema taratibu taratibu. Kwa ndugu wanachama, tutafanya usajili mkubwa sana msimu huu. Technically, unapokuwa na kikosi ambacho kinachukua ubingwa, kunakuwa kuna element ya watu kurelax wakiamini ya kwamba wameshafikia mafanikio. Sisi kila mwaka tutaongeza wachezaji wenye ari na njaa ya mafanikio. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa na wachezaji wengine wapya katika kuongeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo tumepungukiwa uimara. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wanachama, tutakuwa na kikosi bora sana msimu ujao. Lakini pia tutakuwa na maandalizi mazuri kwa maana ya pre-season. Tutafanya pre-season nzuri. Tumepata mialiko kadha wa kadha. Tumepata mialiko ya nje ya nchi katika takriban nchi tatu ambazo zote zinatamani Young Africans ziende kufanya pre-season. Moja ni Ulaya, ya pili ni Afrika ya Kusini, ya tatu ni Kenya. Na jitihada kubwa za serikali, mzee wetu Mzee Raila Odinga na uwanja wao mpya ambao wameujenga Kisumu, ya kuhitaji Young Africans iende kafungue uwanja huo. Mwaliko huu tumeupata na tunaufanyia kazi, lakini kama mnakumbuka mwaka jana tuliwaalika Kaizer Chiefs na wao pia wamerudisha fadhila, wanahitaji pia Young Africans iende kacheze Afrika Kusini katika mashindano ambayo wao wameandaa. Na nchi ya tatu ambayo ya Ulaya, hiyo nitaifanya siri ili baadaye tutakapokuwa tayari kuitangaza, basi timu itakwenda huko kwa ajili ya pre-season. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wadhamini wetu kama nilivyowataja. Niwashukuru sana baraza la wadhamini ambao liko hapa. Nimshukuru sana kwa kipekee Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, nakushukuru sana kwa kuja kwako. Mheshimiwa Mavunde anaangukia kwenye baraza la wadhamini, lakini nakukaribisha sana. Lakini kwa kipekee pia nitambue uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto, karibu sana kwenye mkutano huu. Mzee Mguto alipitia kwenye ibada kidogo, kwa hiyo kuchelewa kwake kuna sababu genuine kabisa. Lakini washukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kuifanya klabu hii kuwa klabu bora kabisa barani Afrika, na tuendelee kushirikiana na kushikamana, na pale ambapo tutahitaji ushauri wenu muwe tayari kama mlivyokuwa tayari.
Lakini pia tutakapowahitaji kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu, basi mjitoe kwa wingi. Nichukue fursa hii sasa kuleta kwenu ripoti ya kamati ya utendaji na hotuba ya rais wa klabu ya Young Africans. Asanteni sana. Kwa heshima na taadhima, ningetamani kuchukua fursa hii sasa kumwalika mgeni wetu maalum kabisa, Waziri Ofisi ya Rais,